Ni katika viwanja vya New Amaan Complex ambapo wanasimba wameitika vya kutosha wakiwa wamekuja kuishuhudia timu yao ya Simba katika mchezo wao wa nusu fainali Simba dhidi ya Stellenbosch ya kule Afrika ya Kusini. Sasa wanasimba sasa hivi wamepanga fole kwa ajili ya kuweza kuingia taratibu taratibu katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Matumaini yangu ni mzima wa afya wewe ambaye unatutazama kupitia ASAM Online TV. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera Jabir Ridhiwani. Twende tukazungumze na wanasimba mbalimbali ambao wapo katika viwanja hivi vya New Amaan Complex na wapo katika eneo hili. Naona hapa pana mwanasimba yupo na picha ya Jashale Awa fundi huyu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema, lakini unaitwa nani na kutoka wapi?
Kwema. Naitwa Amos Yohana kutokea Manyoni.
Kutoka Manyoni mpaka visiwani Zanzibar, Singida.
Ndiyo, ndiyo.
Nini siri ya kutoka Manyoni mpaka visiwani Zanzibar?
Asili ya kutoka Manyoni mpaka hapa Zanzibar ni hii mechi ya Simba.
Kitu gani kimekuvutia mpaka kuweza kufika hapa?
Kitu kilichonivutia ni hii sehemu tuliyofika wana Simba kucheza nusu fainali.
Tuzungumzie mchezo husika. Je, bado una matumaini ya mchezo huu kuweza kushinda siku ya leo?
Matumaini yapo na ndio maana unaona hapa hivi nilivyoandika.
Hatuishii hapa. Ndugu mtazamaji, hatuishii hapa. Nadhani hii ni slogan ambao wanaitumia wanasimba katika hatua hii ya nusu fainali. Wakati robo fainali ilikuwa hii tunavuka. Sasa hivi hatuishii hapa. Kwa nini hatuishii hapa?
Hatuishii hapa. Kwa sababu ni kulingana na kikosi chetu na Simba ilivyo.
Mchezaji gani ambaye leo unahisi anaweza kushinda goli?
Jean Charles Ahoua nampenda sana.
Unampenda sana. Kitu gani kimekuvutia kwa Jean Charles Ahoua?
Ni namna anavyocheza.
Okay. Ungependa leo uambie watazamaji wa ASAM Online TV ambao hawapo katika viwanja hivi, unawaambiaje?
Nawaambia na washauri wa utazame mchezo. Wa utazame kwa uzuri.
Tukushukuru sana. Ubaya?
Ubwela.
Asante sana. Bwana huyo ni mwana Simba, mwana Lunyasi akiwa katika fole hiyo ambayo amepanga kuweza kuingia ndani ya kiwanja cha New Amaan Complex. Taratibu zinaendelea za kuweza kuruhusu mchezo huu uweze kuchezwa kwa amani kabisa kama uwanja unavyosema jina lake. Lakini wanasimba ni wengi sana, lakini tutakwenda kuzungumza nao taratibu taratibu ili tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho matumaini yao. Mwananchi yuko wapi? Mwananchi yuko wapi? Bwana, katika msafara wa mamba kenge hakosi, naweza kusema kama hivyo, lakini mwananchi amejumuika katika msafara huu wa wanasimba. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema? Naona una jezi ya wananchi. Kwa nini mwananchi leo?
Leo bwana nimekuja kushuhudia mnyama atakavyochinjwa.
Unashuhudia mnyama?
Atakavyochinjwa.
Kwa hiyo leo utakuwa mwananchi au utakuwa
Yaani mimi nakuwa mwananchi.
unawakilisha mwananchi?
Nawakilisha mwananchi.
Lakini viongozi wa Yanga wanawatakia mema Simba katika hatua hii. Wewe ni nani?
Sawa, lakini kwa maana bwana, yani wakishinda sisi yani kwa kweli tutakuwa na amani.
Sawa sawa.
Hatupakaliki.
Unawaambiaje wananchi ambao wapo nyumbani na hawakuweza kuja katika kiwanja cha leo?
Mimi nawaombea tu kwa heri, nataka wacheze mpira vizuri na wacheze kwa amani na wanawatekea washinde kwa amani. Lakini mimi sina uhakika kabisa kama mnyama kweli atapita.
Una uhakika?
Sina uhakika.
Sababu gani inakufanya usiwe na uhakika?
Sina uhakika kwa kweli.
Umetokea wapi mpaka kufika Amani?
Mimi nimetokea Kigoma mpaka Amani.
Kigoma mpaka Amani. Kuja kushuhudia mwana Simba.
Ndio mwana Simba.
Ni nini? Nini ni siri iliyokupa kutoka Kigoma mpaka hapa? Siri.
Yani mimi yani kwa kweli ni mpenzi sana wa mpira sana. Mpenzi sana wa mpira.
Sawa sawa. Tukushukuru sana, asante sana.
Sawa, asante.
Bwana ni mwananchi huyo akizungumza vya kutosha kabisa kuhusiana na mechi hii, lakini yeye anasema kwamba Simba hawezi kushinda katika gemu ya leo. Kama nilivyokuambia bwana, wananchi ni wengi sana ambao wapo hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Emiliana.
Emiliana kutoka wapi?
Natokea Nungwi.
Unatokea Nungwi visiwani Zanzibar. Emiliana, umetoka mbali sana, nazungumzia mkoa wa Kaskazini Unguja mpaka kufika katika mkoa wa Mjini Magharibi. Wewe ni mwananchi au ni mwana Simba?
Mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Kitu gani kilichokufanya uweze kufika hapa?
Naenda kumsapoti jirani yangu. Naenda kumsapoti jirani yangu kushabikia ni hata kudaka mpira kwa rushia wana Simba.
Kwa hiyo wewe unasema leo Simba anashinda.
Ashinde, namtakia ushindi.
Lakini mwenzako amesema hataki leo Simba kushinda.
Hata goli mbili zinatosha. Au watoke sare. Inatosha.
Kwa hiyo wewe unataka ushindi, unataka sare?
Watoke.
Ni mwananchi huyo akizungumza vya kutosha kabisa. Lakini pia yupo na mwananchi mwingine hapo.
Safi.
Ni mwananchi.
Mimi mwananchi.
Mwananchi, unaitwa nani?
Benadeta.
Unatokea wapi?
Natokea Morogoro.
Morogoro mpaka visiwani Zanzibar. Kwa nini umekuja hapa kushuhudia Simba na wewe ni mwananchi?
Nimekuja tu kwa sababu ni ujirani mwema, mtani mwenzangu, ya lazima tuje tumsapoti.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi hatuzungumzii Simba na Yanga, tunazungumzia Tanzania.
Ni kweli.
Kama wewe tungekwambia una utabiri vipi mpira wa leo ungesemaje?
Kwa mimi ninavyoona tumuombe Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anayeamua. Na wao inategemea wamejipanga vipi. Ya watakavyokuwa vizuri uwanjani ndo watakaotufanya sisi tufanye tujisikie vizuri.
Sawa sawa. Ubaya? Au ni wananchi bwana, nikizungumza nao katika fole hii ambayo ipo katika eneo hili la viwanja vya New Amaan Complex, tukiwa tunashuhudia wakijipanga fole ndefu sana, na kama unaona kwa mbali sana fole ipo mbali kweli kweli mpaka kuweza kufikia hapa. Lakini bwana, nimemwona mwananchi na yeye yupo katika eneo hili akiwa na jezi kamili ya mwananchi na akiwa katika fole kabisa. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Wewe ni mwananchi?
Kama kawaida unaona. Lebo inajionyesha.
Umetoka wapi?
Mifuoni baba.
Fuoni. Bosi, umetoka Fuoni mpaka katika viwanja vya Amani.
New Amaan Complex.
Ni nini siri ya kuweza kuja katika viwanja vya New Amaan Complex?
Baba, kuja kumuona mtani wangu anavyokufa vizuri. Sitaki kuhadisiwa. Mtani wangu anavyokufa. Yaani furaha yangu itimie navyoona mtani wangu anakufa vizuri.
Uone mwenyewe.
Nijionee mwenyewe. Nijionee mwenyewe kwa macho yangu mawili.
Sawa sawa. Kwa hiyo leo mtani anakufa.
Anakufa.
Anakufa
Alafu uzuri hawa jamaa wametoka South, ule uwanja wao. Wameuroweka maji. Kwa hiyo mvua inyeshe, mvua isinyeshe, mazoea ya kucheza kwenye maji. Hawa sio Waarabu. Waarabu kwenye maji hawajui kucheza. Lakini hawa fresh.
Sawa sawa.
Alafu leo Mwamposa hayupo. Mwamposa hayupo. Wamekuja na gia jana wanavunja nazi hapa. Walivunja nazi hapa. Jana mbuzi huku bei ghali. Waliogopa bei za huku. Wanadhani ni bei za Dar es Salaam. Huku bei ghali.
Mbuzi katoka mbali mbuzi.
Mbuzi huku bei ghali, wakaogopa wakaleta nazi.
Mbuzi kaletwa, mbuzi sio mbuzi mmoja, mbuzi 30.
Kwa hiyo baba ndio hivyo.
Wazee wapo, wazee wamekuja na bila matatizo. Wewe mtani wetu hatuna nani wasiwasi nayo. Wewe mwache aongee, ajifariji nini, lakini ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Baba, kwani yeye haogopi?
Niogope.
Hawa ni watu kutoka Madiba.
Hamna kuogopa.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Hamna kuogopa.
Hatoki mtu hapa.
Watu wa Madiba baba, yeye haogopi. Yeye haogopi.
Hii amani. Hii amani.
Haina shida baba.
Akaya ajue mtani kwamba hii amani ana kumbukumbu nayo huu uwanja wa Amani. Ana kumbukumbu nao vizuri ndio anajua mwenyewe. Kwani nafikiri ninavyoongelea yeye mwenyewe anasikia na anajua. Huyu anajua mwenyewe. Mwache ajilairai.
Baba, mimi nimekuja kushuhudia mtani wangu anavyokufa ili anifuate CRDB finali.
Watu wanaokufa lakini sio
Kanikimbia kwa Mkapa lakini kajileta mwenyewe CRDB finali. Kwa hiyo nimekuja kumshuhudia anavyokufa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nashukuru ndugu yangu. Sasa tuko naye
Kila sehemu nipo naye huyu.
Bana, ni tambo hizo za mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Yanga. Hawa ni Kurwa na Doto wakiwa wana tambo nyingi sana na kuzungumza vya kutosha kabisa. Lakini tunaendelea tena na kuzungumza na wanasimba katika eneo hili. Kama unaona hapa ni fole kubwa sana ambayo ipo katika maeneo haya, wanasimba wakiwa wanasubiri kuweza kuingia katika viwanja hivi vya New Amaan Complex. Unadhani ni kwamba New Amaan Complex kama leo haiwezi kutimia vizuri kabisa kutokana na wanasimba wakijitokeza kwa wingi kabisa? Na sasa hivi ni takriban saa 5 tu tayari kiwanja hiki kimekwisha tapakaa watu.
Mpaka majira ya saa 10, sijui hali itakuwaje katika eneo hili la viwanja vya New Amaan Complex. Bashasha za wanasimba zinaonekana kuwa ni kubwa sana. Wanasimba wamekuwa wakifurahi sana, kama unasikia matarumbeta ya nguvu kabisa huko yakiwa wanashuhudia kabisa kabisa timu yao ya Simba. Lakini nizungumze pia na mwanasimba mwingine hapa akiwepo.
Mwiko twende.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema.
Kama kawaida.
Wewe ni mnyama au ni
Mimi ni Amani ila nashabikia mnyama.
wewe ni Amani? Kwa nini Amani?
Niambie. Ndio jina langu.
Kwa nini Amani? Unatokea wapi?
Mimi natokea Tunguu.
Tunguu.
Yes. Hapa hapa Zanzibari.
Mkazi wa Zanzibar. Sawa sawa. Umekuja kumshuhudia Simba
Nimekuja kumshuhudia mnyama.
akifanya ya kwake.
Ubaya ubwela.
Unadhani mpira leo utaendaje kama
Mpira wa leo bro utakuwa mpira mzuri kabisa. Tunapiga chuma hizi.
tatu.
Chuma tatu.
Nani atashinda leo?
Ujui?
Magoli yatafungwa na nani?
Wa Mukwala na bwana nani yule Mpanzu.
Panzo.
Yes.
Watu kushukuru sana. Huyo ni mzee Amani, amekuja katika kiwanja chake mwenyewe, kiwanja cha Amani, New Amaan Complex, ndipo ambapo ameweza kufikia na kuweza kuwashuhudia wanalunyasi wakiweza kulindima katika kiwanja hiki cha New Amaan Complex. Wenyewe wanasimba wanasema haya ni machinjio. Kwa hiyo si rahisi kuweza kumfunga katika eneo hili mwana Simba katika hatua kama hii ya nusu fainali. Lakini hii pia ni historia ya Simba kuweza kufikia katika hatua hii. Bwana, kuna mwana Simba ambaye analipuliza vya kutosha tarumbeta. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari ya wewe?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, wewe tu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona nderemo vigelegele vimezidi.
Nderemo na vigeregere vinazidi kupamba mpaka kwenye ardhi ya kimataifa. Sisi ni Simba Sports Club ambao tunakwenda kuiwakilisha nchi. Wapo waliotutia aibu, mfano Yanga, Azam, Coastal Union, lakini Simba bado anazidi kuendeleza furaha ya Tanzania.
Sawa sawa.
Furaha anazidi kuitangaza Tanzania. Mimi naitwa Habibu Mohamed, naipenda Simba kutoka moyoni mwangu. Nimesafiri kutoka Tanga kuja Zanzibar kwa ajili ya kumuona tu Steven Desse Mukwala.
Refu kuliko goli.
Kwako mtangazaji.
Asante sana Habibu, akitokea maeneo ya kule Tanga kuja visiwani Zanzibar kuweza kushuhudia kwa kasi zaidi, kwa furaha yake kutoka moyoni, timu ya Simba ikiwa inanguruma katika eneo hili la New Amaan Complex. Sasa ni eneo la geti kubwa ambalo washabiki wa Simba wanakaguliwa katika eneo hili na kuweza kutoa tiketi zao ili waweze kuingia katika viwanja vya New Amaan Complex. Wewe mtazamaji wa ASAM Online TV, tuandikie maoni yako hapo chini kuhusiana na mechi hii ya Simba. Tutakuwa nawe mwanzo mwisho kushuhudia kila kitu kinachoendelea katika eneo hili la viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kuna fole kuliani kwangu huku, wana Simba wakiwa wamejumuika vya kutosha, wakiwa wapo vya kutosha katika eneo hili. Twende tukawasikilize na wao. Kama unasikia kwa mbali kabisa nderemo hizo za matarumbeta yakiwa yanapaa kwa kasi sana, wanasimba wakionyesha furaha yao ya kuwepo leo katika viwanja vya New Amaan Complex. Hawapo kinyonge, wapo kibabe zaidi kushuhudia mnyama akiweza kumfunga au akiweza kuwakilisha vyema kabisa taifa hili la Tanzania. Lakini vikosi vya ulinzi na usalama vipo katika eneo hili na vinahakikisha usalama upo kabisa. Kama unasikia kwa kasi zaidi, hizo ni tambo za wanasimba wakiwa wanatoa ya moyoni mwao katika eneo hili.
Tunaua, tunaua! Mnyama naua! Mnyama naua! Goli 8! Mnyama naua! Leo hakika leo, leo hakika leo.
Ni wanasimba hao wakizungumza vya kutosha kabisa. Mwananchi huyu hapa, mwananchi huyu hapa. Bwana, mambo vipi?
Salama ni aje?
Safi kabisa.
Fresh.
Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi.
Kwa nini umekuja katika gemu ya leo?
Nimekuja katika game hili ili kumliwaza mtani wangu.
Kumliwaza? Manake unasema leo Simba anafungwa.
Leo Simba lazima afungwe.
Sababu gani inayokufanya wewe useme Simba anafungwa?
Kwanza ana paniki wakati yuko nyumbani. Cha pili hajiamini.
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 Mazingira kutoka katika viwanja vya Mkapa mpaka katika viwanja
Endelea, endelea, endelea naye, endelea naye.
mazingira kutoka katika viwanja vya Mkapa mpaka katika viwanja vya Amani. Wewe unamuona Simba akaweza kufahamu mazingira halisi au akaweza kuendana na mazingira ya viwanja vya Amani?
Mimi navyoona kwanza amepaniki, hawezi akafanya chochote. Amepaniki cha kwanza wakati yuko nyumbani.
Bwana, unamsikia?
Huyu jamaa tuambia Simba tumepanic yani. Labda tuambie tumepanic na nini labda ni. Tumepanic na nini brother? Tumepanic na nini brother, niambie.
Hamjiamini, mimi navyowaona hamjiamini.
Kwa nini? Ngoja hii venue ya nani? Si mashabiki wa Simba wote hawa. Wote si mashabiki wa Simba hawa. Tumepanic wapi sasa?
Sielewi. We aone, yani kusoma blaza hujui, hata kutazama picha tu haulijui.
Kwani kimepanic nini hapa? Nini kimepanic hapa?
Hata kulitazama picha tu haujui blaza.
Huyu kakoje uzungumzia mpira. Hamna alopaniki hata mmoja, mtu kaja kuangalia mpira. Wote mtu kaja hapo kuangalia mpira Simba yake yani. Nani kapanic unavyoona hapa? Wewe unakuja kama hivi unaangalia kwa furaha, ubuguziwi, nani kapanic?
Unasikia? Ni dakika 90 ndo hizo.
Ni au leo ndo maneno ya kuongea sasa.
Ni dakika 90 ndo.
Useme Simba kapanic kati hapo unakaa, anakubuguza yupo unaangalia mpira, kapanic nani?
Lakini si mpaka paniki.
Bwana, hizo ni tambo za mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Yanga. Mshabiki wa klabu ya Yanga akisema mnyama leo kapaniki, kwa hiyo hawezi kushinda kutokana na alivyopaniki. Lakini mwana Simba anamuulizia yeye kapanikia kitu gani na kuweza kumuelezea vya kutosha kabisa. Kama unaona hapa vikosi vya ulinzi na usalama vipo vya kutosha kuhakikisha mchezo huu wa leo upo katika eneo la amani na viwanja vya Amani unahakikishiwa kuwa na amani ya kutosha. Lakini wanasimba bado wapo wengi sana na wapo na sura za bashasha kabisa kuelekea katika mchezo huu. Na waona wanasimba hapa, mwanasimba, mwana Lunyasi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani na kutoka wapi?
Naitwa Salum Ahmed Salum.
Kutokea wapi?
Kutoka kwa Mabata Zanzibar.
Salum, umetokea kwa Mabata kuja kusherehekea Simba.
Ndiye moja.
Unadhani mchezo huu mnakwenda kuibukia kitu gani?
Huu mchezo huu tunaenda moja kwa moja nusu finali wenyewe hii. Leo hatoki chini ya goli 4 mpaka 5 yule. Yeah.
Unajiamini sana sana?
Najiamini sana kwa timu yangu sasa hivi.
Kitu gani kinakuaminisha?
Sina pressure. Sina pressure kutokana na wachezaji niliokuwa nao high quality, kwa ubora wa wachezaji wana uzoefu na mashindano yale.
Sawa sawa. Unadhani leo anashinda mchezaji gani na mchezaji gani?
Mimi leo namuona kwa goli letu la kwanza analitanguliza Elie Mpanzu Kibisawala.
Sawa sawa. Salum, tumemsikia semaji la Simba likisema kwamba watakuja na vigoma kutoka Mwembe Makumbi, kutoka maeneo ya Mlandege, kutoka Jangombe Boys, lakini hatujaviona vigoma.
Vigoma bado tu muda wake, itakapofika muda wa saa 7 saa 8 hapa shamra shamra utaziona tu hapa.
Lakini nyinyi hamwezi kutengeneza kigoma chenu hapa?
Vigoma vipo, vigoma vipo. Wewe subiria kama nusu saa, vitaripoti sasa hivi hapa.
Sawa sawa. Tukushukuru sana Salum.
Haya, asante.
Asante sana. Huyo ni Salum bwana kutoka kwa Mabata akizungumza vya kutosha, akisema kwamba nyakati za vigoma hazipo mbali, kama semaji la CAF Ahmed Ally aliposema kwamba watakuja na vigoma kutoka maeneo tofauti ya visiwa hivi vya Zanzibar, akisema kwamba vinatokea Mwembe Makumbi, lakini pia maeneo ya Mlandege na Jangombe Boys. Hawa ni miongoni mwa wababe sana wa mpira wa miguu. Nikizungumzia Mwembe Makumbi, ni timu ambayo inaongoza ligi katika eneo hili au katika ligi hii pendwa ya PBZ Premier League. Lakini timu ya Jangombe Boys ni moja kati ya timu ambazo zimetengeneza historia nzuri kabisa, na timu ya Mlandege ni moja kati ya timu Simba wanaizungumzia vingine kabisa kama timu za Zanzibar. Tushuhudie wana Simba pia wakiwa wanaendelea na nderemo, sherehe na vigelegele vya kutosha kabisa katika eneo hili. Foleni inaendelea vizuri sana. Foleni inaendelea vizuri sana katika eneo hili, lakini sio geti moja tu, sio mlango mmoja tu ambao unatumika kuweza kuwaruhusu wana Simba kuingia katika lile tanuri la moto ambalo leo wanakwenda kulishuhudia live, mnyama akiweza naweza kusema kuweza kumfinyanga finyanga mpinzani wake. Lakini pia kuna eneo hapa limeweza kutolewa kidogo kwa ajili ya kuweka njia na usalama zaidi katika eneo hili. Bwana, hapa kuna mshabiki ambaye nimekutana naye. Bwana, mambo vipi? Kama kawa kwema.
Alhamdulillah.
Tunataka kufahamu ni nani na kutoka wapi?
Naam?
Nani na kutoka wapi?
Laxi kutoka Dar, yes.
Yes.
Lax kutoka Dar mpaka visiwani Zanzibar, umekuja kusherehekea klabu ya Simba.
Ndio.
Lax, ni nini siri ambayo inakufanya uweza?
Ubingwa, timu kubwa inafanya vitu vikubwa kama unavyoshuhudia mpaka sasa hivi tuko nafasi ya 4 Afrika, si unanielewa? This time tuna ndio timu pekee ambayo inashiriki kwenye hili kombe. Kwa hiyo bado huo ndio ukubwa. Kama tungekuwa ni wa kawaida kawaida saa hizi ungetuona tuko Babati. Si unanielewa? Lakini this time kulingana na ukubwa wetu, nafasi ya 4, juzi tumesaini mkataba bilioni 38, ardhi iko pale inakuja, ndo gari kubwa pekee, ndo gari ya kishua, ndo gari ya hela nyingi pekee katika hii nchi, Irizar, si unanielewa? Lile la Azam lile original lake ndo analo Simba, si unanielewa? Kwa hiyo sasa sisi ukubwa wetu ndio umetufanya tuko hapa. Kama tungekuwa kawaida tungekuwa Babati.
Sawa sawa.
Lakini this time tuko hapa ni kulingana na ukubwa wetu, nafasi ya 4 tunashiriki hili kombe, ndio timu pekee, sio Tanzania, Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni level yetu ndio inatuweka.
Mpinzani wako unamwangaliaje leo?
Mpinzani wangu nani?
Unaocheza naye leo?
Ah, watoto wadogo. Yaani ni ukweli ndio uko hivyo. Ila kwa sababu ya mpira ndio lazima tupeane peane moyo sijui na nini, lakini ni wadogo wa kwetu, hata kwenye uzoefu tumewapita zaidi ya mara 10. Kwa hiyo sisi tunajua kuzicheza namna gani hizi mechi zinachezwa, tunaingiaje kimkakati juu ya hii mechi. Ni kawaida, tunabomoa, tunaondoka zetu finali.
Tukushukuru sana, tukutakia ushindi.
Rabek, asante sana.
Bwana, huyo ni Lax akitokea maeneo ya Dar es Salaam, akizungumza vya kutosha kabisa, akisema ya kwamba Simba ni timu kubwa sana, hakuna mpinzani ambaye anauweza kumwangusha katika mazingira haya ya nusu fainali. Na kikubwa amekwenda kuzungumzia vya kutosha kabisa kuhusiana na ile mikataba ambayo juzi tu tumeshuhudia Simba wakisaini kuweza kushiriki utengenezaji wa uwanja, lakini pia ununuaji wa basi kubwa kabisa na mambo mengi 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 ya kutosha. Bwana, ni muda tayari umekusha timia watu kuweza kuingia kwa wingi kabisa katika eneo hili. Vikosi vya ulinzi na usalama naviona hapa vikishughulika sana katika eneo hili, lakini bado shamra shamra za kuisindikiza timu ya Simba kuweza kushuhudia mchezo wao zikiendelea. Wananchi wamejitokeza vya kutosha kabisa. Foleni bado zinaendelea kuwa ni kubwa sana, lakini wanasimba wanaotokea maeneo mbalimbali wanaonekana kuingia katika eneo hili kwa kasi sana, lakini pia na wananchi wamejitokeza kwa nguvu sana katika eneo hili. Bwana, tutakuwa nawe mwanzo hadi mwisho katika eneo hili la New Amaan Complex. Kwa hapa tukwambie tu hatuna la ziada, tutakujuvya kila kinachoendelea katika eneo hili. Usiache tu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kule YouTube andika Asam Online TV, TikTok andika Asam Media Group, lakini pia Instagram andika Asam Media Group. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan. Panapo na majaliwa tutakuwa nawe. Kwa heri.